Masinde aliwakumbusha wakaazi wa eneo hilo kwamba msitu wa Mau ni kivutio cha chemichemi ya maji, kwani baadhi ya mito inayopeleka maji katika Ziwa Victoria na Mto Nile inatokea katika msitu huo. Zaidi ya miche milioni 4 imepandwa katika msitu huo tangu wavamizi kufurushwa, hali ambayo imechangia kurejesha mandhari ya msitu huo.
Tuhakikishe tumeendelea na kupanda miti na tusingoje tu hadi siku International Day of Planting Trees ndio tunapanda miti. Iwe ni continuous exercise, eh? Hata kwetu nyumbani every day, every week ukikata mti unapanda zaidi ya mbili. Sasa wananchi,
Kaunti kamishna huyo aliyapongeza mashirika mbalimbali ambayo yamejitolea kupanda miti katika msitu huo. Kwa upande wake, serikali imeajiri watu 20 kutoka jamii ya sehemu hiyo kuulinda msitu huo.
Agencies wahakikishe tumeendelea na kupanda miti na tusingoje tu hadi siku International Day of Planting Trees ndio tunapanda miti. Iwe ni continuous exercise, eh? Hata kwetu nyumbani every day, every week ukikata mti unapanda zaidi ya mbili.
Mtunzi wa mazingira katika kaunti ya Narok, Safari Opio, alisema miche hiyo ilitolewa na jamii zinazoishi karibu na msitu huo, ilhali waliopewa fursa ya kusimamia upanzi huo ni wale waliofurushwa kutoka kwa msitu huo.
Siku ya leo pia tumekuja hapa kupanda miti katika sehemu ya Mau ambapo kuna washikadau kadhaa ambao wamechukua masehemu zile ambazo tunaita blocks. Mau wakati watu walitolewa tuligawanyisha kwa mablocks, kila block moja inakuwa na hektari 50.
Tungependa tushukuru wale wahisani ambao wametusaidia katika upanzi ya hii miti.
Ni wale waliofurushwa kutoka kwa msitu huo. Cynthia Chalo, Undugu TV.